Tuliyagusa jana na tukaomba kwamba Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya dhuluma. Nchi yetu imekuwa ina dhuluma nyingi. Nchi yetu imekuwa ina rushwa. Nchi yetu inawahukumu watu kwa maneno ya uongo. Yaani wanasikiliza uongo kuliko ukweli. Yule mtu ambaye anasema kweli anaingia ndani, yule aliyesema uongo anatoka na kuwa huru. Yesu, tunaomba uguse maeneo hayo. Mungu akafanya, tunaamini kwa imani. Haleluya. Leo kuna mambo yanatakiwa tuende kugusa. Ikiwa jana tuliyaomba haya, leo tunaenda kuyagusa mengine. Baba uliye mwema mtakatifu, tunakutukuza. Tunaomba sasa uzungumze nasi. Ujumbe huu ni ujumbe ambao umetupatia wana wa Shalom, lengo uweze kutuvusha eneo moja kwenda eneo lingine, nasi tusimame kwa ajili ya nchi yote, e Bwana, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakutukuza Mungu ambaye umetutia nguvu kwa maombi ya siku 90. Hata sasa tumeanza mwezi huu wa 3, tunakwenda kuhitimisha. Imani yetu tunamaliza pamoja na wewe. Tunasema asante kwa kututia nguvu hata leo. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 3. Tunakutukuza Ebeneza, maana hata sasa wewe ni Ebeneza. Tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Na wewe usiyesema sema amen, na usilete ujeuri kwa Yesu, sema amen. Haleluya, haleluya. Hebu sasa tuangalie mambo haya. Na katika haya nikwambie ukweli, kama nchi yetu ya Tanzania kuna haya mambo nitakayoyasema leo, tuwe lazi. Kama viongozi wa serikali wasipoyakemea, viongozi wa dini mbalimbali wasipoyakemea, tuwe tayari. Narudia, tuwe tayari kwamba uko moto na gharika kubwa itashuka, liko tetemeko litatokea kwa ajili ya kuangamiza taifa la Tanzania. Kama mambo haya waliopata nafasi ya kusimamia, ya kuwaongoza watu wakashindwa kusimamia ipasavyo, tuwe tayari. Nasema leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 3. Kila sikio la kusikia na lisikie haya ambalo Kristo Yesu Roho wa Bwana anena na taifa la Tanzania. Haleluya, haleluya. Sijui kama niko na watu hapa. Hebu angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 10. Biblia inasema, bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo machache sana hapa yameelekezwa, na haya mambo hayamhusu mtu mwingine isipokuwa mtu wa Tanzania anaishi Tanzania. Hata kama wako wengine kwenye mataifa mengine, lazima Tuanze kudili na kidonda ambacho kipo katikati yetu.
Amen.
Hatuwezi tukaanza kudili na kidonda cha mtu mwingine ikiwa sisi wenyewe kuna kidonda bado kinatutesa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu, kunyang'anya mali zao, na hata mali za ndugu zenu mnanyang'anya. Nikazungumza jana, inatokea mtu ana cheo fulani, yuko tayari kwenda pale kijijini kuwatoa watu pale kijijini kwa sababu yuko kwenye nafasi fulani. Yuko tayari kumuuzia mtu kesi kwamba huyu mtu amebaka, aende ndani afungwe miaka nenda na rudi, ili yeye apate kumiliki ardhi fulani, apate kulima ardhi fulani, apate kuishi kwenye nyumba fulani. Hujaelewa ni nini nazungumza. Ukielewa, hata unapoingia kwenye maombi ya toba kwa ajili ya nchi, utajua mchungaji tarehe moja alizungumza haya. Ninyi wenyewe mmekuwa ni watu wa dhuluma, mnadhulumu mali za ndugu zenu, mnanyang'anya mali za watu wengine, ni wanyang'anyi. Mtu anaweza kaa na eneo kubwa ni la kwake, wakaja watu wakasema, eneo hili kubwa umelipata wapi? Wewe ni nani? Kwa nini una hiki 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 na hiki? Eleza vizuri, eleza vizuri. Yaani kuna mtu tu pale kijijini amekuchoka, kwa sababu amekuchoka anatengeneza sababu, lengo na kusudi uaibike, usiwekwe ndani. Zaeni matunda yapasayo toba. Angalia hapa mbele kuna mambo anazungumza, ndio haya ambayo nasema ikiwa kama Tanzania inayaangalia tu, basi tuwe radhi kwa yoyote yatakayotokea Tanzania. Na hasa moto huu utaanza kwa wale waliopata nafasi ya kuwaongoza watu. Lazima uanze kwa wao. Iwe kiongozi wa imani, kiongozi wa serikali. Kama mambo haya umeshindwa kukemea ipasavyo, moto huu unakuhusu popote utakapokuwa. Watu hawajui kusoma majira na wakati. Wakati tulio nao ni wakati mbaya sana, ni wakati wa mwisho. Tumekuwa ni watu wa kuzozana sisi kwa sisi, tumesahau kwa habari ya kuwahubiria watu matendo makuu ya Mungu ili waachane na uovu wao. Biblia inasema, kiendelea mstari ule wa mstari wa 9, anasema au hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Tuanzie hapa, hawataurithi ufalme wa Mungu. Wafiraji wala walawiti. Siwezi kuongea kwa mabano kwa sababu yako kwenye Biblia, yeyote anayasoma, na sasa hivi yako mitandaoni, yapo kila mahali. Tanzania inayoona mashoga halafu haitamki neno. Wanaweza wakachukua jukumu la kuwakamata hao mashoga, wamewaacha hao ambao wanatembea na mashoga, wanawaacha. Walawiti wanalawiti vitoto vyao. Na Tanzania, watu wa Tanzania tumekaa kimya, hatuzungumzi kitu, tupo kimya. Kwa Kwa sababu yuko ngazi ya juu na ameyaruhusu haya mambo, so ni free. Sikiliza wana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, Biblia inasema piga kelele, iambie Israeli dhambi yake. Kama haya mambo tusipoyazungumza, Bwana anakuja, Bwana anashuka. Biblia inasema mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa ajili ya moto wa jehanamu. Mbingu za mwanzo ziliondolewa kwa sababu ya nini? Ya gharika. Sasa mbingu hizi zimewekwa akiba kwa ajili ya moto. Kabla ya moto hujashuka, elewa, linaweza likaja tetemeko likatuangamiza kabisa. Watu wamefungua madangulo, watu wanafanya mambo ya ajabu, alafu nalalamika jua limekuwa kali, mvua hamna, mazao yanakauka. Yasikauke wakati Tanzania kuna uzalimu wa kila aina. Mvua haiwezi kushuka kama mambo haya serikali haijakubali kukemea, dini mbalimbali watu ambao wanaongoza dini hawajakubali kukemea mambo haya. Watu kwa sababu ya kutetea matumbo na sadaka wako tayari kuyaruhusu mashoga yanafanya ushoga kanisani, wanaacha. Wanaacha kwa sababu ya kutetea matumbo yao. Wanaelewa kabisa huyu ni shoga. Sema amen. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wanaelewa huyu ni nani? Ni shoga. Lakini hazungumzi kitu, hazungumzi chochote. Niweke sawa. Haleluya, wana wa Mungu. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Anaingia na yeye amejiunga kwaya, anacheza kwaya na watu wanatambua huyu ni shoga, wamekaa kimya. Yupo kwenye kwaya anacheza na yeye, akitoka hapo baadaye anaenda kwenye kazi yake ya ushoga kama kawaida. Unaangalia mitandaoni, unaona kuna watu wadada, no wababa, wamejilemba kama wadada, kama wadada, wametoboa masikio, wamepaka si mapoda si manini, wamejipaka uwanja. Viongozi wa dini na serikali wamenyamaza kimya. Kwa nini wasikamatwe hao? My God, kwa nini wasikamatwe? Najua natambua ukigusa sekta ya ushoga, kwa sababu wengi ni mashoga na wengi wanawalawiti na wengi ni wafiraji, hawawezi kukubaliana na mtoto mdogo anayehubiri mahali hapo kwenye madhabahu ya Shalom. Hawawezi, kwa sababu mtandao wa mashoga ni mkubwa. Mtandao wa mashoga wako.